Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ni lango la kuingilia watalii kutoka nchi za ughaibuni kuja hapa nchini, na wengi wao hufika hapa kwa lengo la kufanya shughuli za utalii. Uwanja huu umerekodi ongezeko maradufu la idadi ya watalii wanaopita katika uwanja huu wakitokea nchi mbalimbali. Nimefika hapa katika uwanja wa ndege kujionea mwenyewe mambo ambayo yanaendelea, na hapa nimezungumza na baadhi ya watalii.
We came here and we brought the gifts for the kids in the village, right?
Tumekuja hapa na tumeleta zawadi kwa ajili ya watoto wanaoishi vijijini, na tumekuja kwa ajili ya kutembelea hifadhi za taifa, na tunajua kwamba Tanzania kuna hifadhi nzuri sana na tunatamani kuwaona.
You have, and we came especially for the animals, to see them.
Israeli hatuna vitu kama hivi.
Because we don't have stuff like this in Israel.
Kuona wanyama, kuona watu, kuona nchi, lakini pia kula chakula.
Yes, I'm so
Sana kuwa hapa, ni mara yangu ya kwanza kufika Afrika. Nimefurahi sana.
Uongozi wa kampuni ya KADCO ambayo ndio inasimamia uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro inasema tambo zimepigwa na mafanikio haya yanaonekana kutokana na harakati mbalimbali ambazo zinafanywa kwa ushirikiano wa wadau pamoja na serikali.
Tulipokuwa tunafunga mwaka wa fedha Juni mwaka jana, tulikuwa na abiria kama 653,000 ambao ndio abiria mwaka mzima. Sasa tulivyofika Februari juzi kwa mwaka huu wa fedha tumefika abiria 657,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna miezi mingine minne ya kumaliza mwaka. Kwenye eneo la watalii ndio hao wameendelea kumiminika. Tuko kwenye low season, lakini watalii wameendelea kumiminika kupitia uwanja wa KIA, kitu ambacho ni very unusual katika low season kama hii.
Na sisi kama wanausalama tumejikita kuhakikisha kwamba abiria hawa wanakuwa salama toka wanapoingia. Kama ambavyo umeona, usalama tumeimarisha kuanzia mwanzo wanapopanda magari yao, lakini tukishirikiana na taasisi zingine mpaka huko wanakoenda na wanarudi hapa uwanjani wakiwa salama.
Miruko ya ndege katika uwanja huu pia imeripotiwa kuongezeka kutoka wastani wa miruko 12,000 kwa mwaka hadi kufikia 15,000 kwa mwaka 2023. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.